Kwa sababu walikuwa wanasema Shabalala ndio tatizo lao la kushoto. Sasa Shabalala yuko Yanga na wao walitumia hilo tatizo. Sasa tutaona Shabalala ukweli atakuwa ni njia kama Simba alivyosema kwamba ilikuwa inaonekana kushoto kwao ndio kulikuwa kuna tatizo. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi naamini nikuhakikishie kwanza hainaga guarantee Hussein. Inawezekana kweli Fadlu akafungwa tena. Lakini Fadlu pia nikukumbushe kitu kimoja, kafungwa na Yanga lakini hajafungwa na kocha, ni makocha tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana hilo ikawa ni sababu, au ubora wa Yanga ni sababu pia, au tatizo la defense yake ambayo nimekuambia sasa hivi wamefanya marekebisho makubwa. Sasa tuone kama hilo litawasaidia Simba kubadilika na kufanya vizuri. Yanga walichosajili na walichoongeza kitakuwa ni msaada kwao, lakini kikubwa mimi nikuhakikishie, inapofika mechi ya dabi ya Kariakoo, huwa ni mechi ambayo kila mmoja wako including aliyeshinda anakwenda akiwa hana guarantee kwamba nitashinda.
Ila kwa Yanga imekuwa tofauti.
Kwa mashabiki watafanya vile, lakini kwa wachezaji wanajua kabisa ni lazima tucheze ili tuweze kuona. Na ukiangalia, ukiona ile mechi mara nyingi sana ambao nafikiri ndio sasa benchi la ufundi la Simba wangeweza kulifanyia kazi, Simba wanafungwa kipindi cha pili. Ukifuatilia first half mara nyingi hizo mechi karibu zote zinaisha papa.
Hata ile goli 5 ilikuwa second half.
Hey, inaisha vizuri. Kwa nini Simba wanazidiwa kwenye second half? Yanga wanafanya nini? Wanabadilisha nini? Nini kimewashinda Simba kwenye second half? Kwa hiyo 45 minutes zile za kipindi cha pili ndo zimekuwa kwa Simba.
Za moto.
Kwa nini? Nini wanatakiwa kufanyia kazi? Kwa hiyo ni kazi ya Fadlu na benchi lake la ufundi.
La mwisho hapo, kwenye ngao ya jamii tumeona sasa kwenye mechi ya mwisho ya Simba na Yanga kulikuwa na mabadiliko kwenye eneo la uamuzi. Waamuzi wengi pea tuliona hata mabadiliko, of course hivyo kila mtu anafahamu. Pengine tunaelekea sasa kwenye hii mechi inayokuja ya ngao ya jamii, tutarajie kuona tena referee wa kigeni, na kama hivyo hii inaleta afya gani kwenye tasnia ya refereeing kwa Tanzania, kwa sababu tayari tunaona mwingiliano ushakuwa mkubwa sasa.
Unajua kwanza watu wanaifanya kama ni jambo jipya. Sio jambo jipya. Unajua refa si aliyetuchezesha katoka Egypt. Lakini marefa wa Egypt pia pale pale wakati mwingine Egypt zikichezwa Ahli na Zamalek anatokaga refa kutoka nje. Si, na wao inatokea hivyo. Sio kwamba hawana marefa wazuri, lakini refa yule tuchezesha amesha kuchezesha dabi ya Tunisia. Umeshaelewa? Ambao mimi kwangu hata refa kuna sehemu nimeona aliboronga naye. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwenye refereeing. Kwa hiyo kikubwa mimi natamani kuona pia dabi yetu inachezeshwa na refa wa Tanzania akiwa amechezesha kwa haki bin haki na mechi imechezeshwa vizuri kabisa kama itawezekana. Lakini kama kuna ulazima wa kuleta referee wa nje basi aletwe, haina shida, kwa sababu siku ya mwisho tunachotaka mtu afungwe watoke kimya, si ndio? Mtu ashinde watoke kimya, sio kisingizio referee sijui nini. Tulitoe hilo swala la referee liwe halipo, issue ni kwamba umewezaje na umeshindwaje basi.
So anaenda kuikosa Kariakoo Derby akiwa na kadi nyekundu ambayo alipata katika mchezo wa fainali wa FA. Unazungumziaje? Lakini pia wanamtegemea kwa sababu Ateba Mbida tayari ameshatambulishwa kule Libya.
Mimi unajua sikubaliani kwanza na hii labda Iraq, yes. Huwa sikubaliani na hii ya kadi kwenye mechi ya fainali ya FA afu inaitwa kwenye mechi ya ngao. Unajua hii ni mechi ya ngao ya hisani. Hii ni mechi ya ngao ya hisani. Unajua hata tukitengeneza kanuni labda kama watu wa TFF wametengeneza, pia hata zenyewe zinatengenezwa na binadamu, kuweza kuwa kuna shida. Sisemei leo, sio kwa sababu imekuwa Simba, ninasema leo mara ya tatu, ya nne, ya tano kwamba kwenye mechi ya hisani haya mambo yasiwepo. Hii ingeweza kupelekwa kwenye mechi za ligi, kwamba tunaanza kwenye mashindano wanapoanza bana, huyu atakosa mechi kwa sababu 1 2 3.
Mechi za ushindani
Inapendeza sana kwenye ngao ya hisani. Hii ni ngao ya hisani, ni mechi. Kwa hiyo hata wachezaji wengine wanatakiwa kuwa afresh kuja kuchangia kwenye ngao ya hisani, kwa sababu naamini kwenye hii ngao huwa kuna fedha inakwenda kuchangia jamii. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri kama wangekuwa wameifanya hivyo, lakini ukirudi kiufundi, mimi ninaamini Simba bado tutakuwa na alternative. Hawezi kuwa wamejiandaa kwa msimu mzima wakiwa wanamtegemea Soa ambaye hawajacheza naye hata mechi moja ya mashindano. Kwa hiyo kumkosa inaweza kawaathiri, lakini kama club watu waonyeshe kwamba wana timu ambayo inaweza ikamkosa siku moja mchezaji fulani muhimu, lakini bado ikawa kwenye kiwango cha kufanya vizuri.
Lakini Ateba hayupo, manake mwalimu atakuwa na option ya kuanza na Dese Mukwala.
Dese Mukwala si ni mchezaji bwana. Kishindi. Kwani shida ni nini? Dese yupo na anaweza akacheza vizuri, mimi ninaamini, na ni one of the best forward wanaye Simba, na msimu uliopita alitudhihirishia hilo. Na kwani wanaye mmoja tu?
Gomez. Selemani Mwalimu yupo.
Haumuamini?
Yuko
mashaka hapo.
Hauamini?
wapi? Kuna mkopo.
Wachezaji wazuri tu.
Wachezaji wazuri tu, mimi naamini kabisa, na wanaweza kufanya vizuri ukashangaa hata mwalimu akaanza kulazimika kupata shida ya kuanza na nani saa zingine kati ya mwalimu na Soa. Kwa hiyo bado Simba wana alternative ya kufanya vizuri na nafikiri tuamini itakuwa hivyo. Mimi naamini itakuwa mechi nzuri sana. Na uzuri wa wachezaji wa Simba na Yanga mimi wamenifurahisha hivi siku za karibuni. Hawana yale, unajua mechi ya Simba na Yanga hauioni, huwezi kuiona na zile purukushani za kusukumana sijui ngumi, yani wanacheza mpira tu. Yaani mkienda tena mwenyewe unaenda kuangalia mpira, ukiangalia kwenye TV una enjoy, unafurahia mpira. Kwa mimi naamini itakuwa mechi nzuri ya kutufungulia msimu na ndio mechi ambayo huwa inaonyesha thamani ya ligi yetu, kwa sababu waliotupa thamani kubwa ya ligi yetu ni Simba na Yanga. Kwa hiyo naamini itakuwa mechi nzuri. Simba kama watamkosa mchezaji au Yanga watamkosa mchezaji, lakini bado itakuwa competitive game.
Jembe, tumeona mtoko na Simba tarehe 16. Yanga ni kama anafurahi kuona huenda akaendeleza ubabe wake mbele ya mnyama, lakini mnyama wao wamepokea, hawajazungumza chochote, lakini Yanga kama wana kimuemue cha kutaka mechi kwa sababu ya ubora waliokuwa nao ama ile rekodi ya kuwafunga mara nne mfululizo, si mara tano, wanatamani kuendeleza.
Wana haki ya kufurahi. Sasa hivi Yanga ndio imefunga Simba mara 5, si ndio? Wana haki ya kufurahi, lakini hiyo sio guarantee ya kushinda tena mechi nyingine. Ni kitu cha kawaida kabisa, lakini ngao sasa hivi itachezwa mechi moja, reasons zimeshaelezwa, si ndio? Kwamba ni AFCON na zinaeleweka, na kama unakumbuka mimi niliwaambia siku zile kwamba ni swala kurudi kukaa tena club. Naamini kabisa TFF hawezi kuwa wamechukua uamuzi bila kuzungumza na hizi club, kwa sababu hali inaonekana kwamba ni nini, tuna michuano hapa, muda hautoshi pia, na ligi inatakiwa ianze, tuendelee na mambo yetu mengine, kwa sababu hatuwezi kurelay kwenye AFCON peke yake. Kwa hiyo ni jambo zuri, anayefurahi afurahi, lakini end of the day sisi tunataka tu mechi tuione pale. Mambo ya hatuchezi sijui tuli nini, nafikiri sasa hivi hayatakuwepo. Mambo ya kuzuiana kuingia kufanya mazoezi viwanjani ya Kiswahili Swahili nafikiri hayatakuwepo tena. Badala yake tutakuja kuona vitu watu wakifuata utaratibu, watu watafanya mazoezi, mechi itapigwa ili tuingie kwenye ligi, kwa sababu haya yakipita tutaingia kwenye ligi na kucheza kwenye mambo yetu mengine.
Lakini hapo Jembe, unaona Yanga wana hamu kubwa kwa sababu wameishaiona timu yao tofauti na Simba ambao wengi wanashauku kuiona siku ya Simba Day. Yanga tumeona wamecheza Rwanda, wachezaji wao usajili wamesema usajili kama umeanza kuwalipa.
Lakini bado siwezi kuipima Yanga mimi na kusema kwamba tumeiona Yanga ni nzuri sana kupitia nani wa Rayon Sport, bado kidogo. Lakini hakuwezi kuwa kuna wasiwasi na Yanga kwa sababu Yanga tunajua hawajaondoka wachezaji wengi na badala yake Yanga wameongeza wachezaji tena pale. Kwa mimi naona bado kuna nafasi kwa Yanga kuendelea kufanya vizuri, lakini hiyo haiwezi kuwa guarantee kwa sababu msimu unabadilika. Tumeona Azam walivyosajili kocha mpya, Simba wameimarisha kikosi chao, lakini naturally hizi teams zimekuwa hivyo. Simba ni wakimya, sio watu wenye kelele nyingi sana, si ndio? Na akipatikana mtu mmoja mwenye kelele kutoka Simba, kelele zake zinakuwa nyingi kuliko watu wengi wa Yanga. Mnaona kwa Ahmed Ally, si ndio? Yuko peke yake, lakini unaona ni jeshi la mtu mmoja linatikisa upande mwingine wa pili. Kwa hiyo ukimya wa Simba imekuwa ni nature yao. Kwa hiyo tuwaache sisi tusubiri mechi itakavyochezwa itakuwa vipi, nani amejiimarisha, nani kawa bora. Uzuri Simba wao wamekuwa pia na maandalizi ya muda mrefu zaidi. Sasa acha tuone kwenye mechi itakuwaje, tusubiri.
Fadlu amefungwa mechi tatu na Young Africans, ngao ya jamii msimu uliopita, ligi kuu nje ndani, amepoteza mechi tatu. Sasa tunaenda katika msimu mpya na ngao ya jamii tena kwa mara nyingine, kama akipoteza itakuwa mechi ya nne. Unauonaje msimu wake, pengine picha gani tunaipata kwake, hatima yake, kwa sababu mpinzani huyu kukufunga mechi nne mfululizo itakuwa mtihani kwake kuelekea msimu mpya.
Na kumekuwa na tofauti kubwa sana kwenye hizo mechi ambazo wamekuwa wakifungwa. Unajua Fadlu amekuja, kama unakumbuka mechi ya kama sio ya kwanza au ya pili, ilikuwa ni mechi ambayo alijifunga nani?
Yeah, alijifunga
Alikuwa Kijiri. Lakini ukiangalia kabla ya hapo, hata watu wanakwenda kwenye mechi, watu wengi walisema Simba anakwenda kufungwa bao 5. Kukawa kuna utofauti mkubwa. Na ukiangalia mechi ya mwisho ambayo alikuja refa wa kigeni, mimi niliona kama tutakubaliana kabisa, naweza kusema kabisa Simba walizidiwa kwenye ile mechi kwa maana ya football, si ndio? Wamefungwa bao 2 ambao unaweza kusema ukiangalia mabao yao ule uzembe unafanana. Simba sasa hivi wana mabadiliko kwenye defense yao. Maana wao Simba walikuwa wanasema kwamba sehemu ambayo walikuwa wao wanaona ina mapungufu mengi ni kushoto kwao. Sasa hivi hawana kisingizio kwa sababu tena Shaba hayupo na Shaba yupo Yanga. Sasa kama ni ule udhaifu na wao utumie ule udhaifu wa kushoto,